Bwana, mambo yako poa. Mimi ni Mwakitalima nakwambia, acha inyeshe tuone panapovuja. Leo ndiyo mnyama anawadhihirishia ukubwa wa nchi hii ya
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Paishavuja Sudani huko.
Sasa nani aone panapovuja?
Walioko Sudani huko sijui watasafirisha au wataleta hapa hapa, watajua wenyewe.
Watajua wenyewe.
Sisi tunamwangalia mnyama leo. Unaona umati huu umati umekuja leo Lupaso kuja kuangalia pasi biriani, wamekuja kuangalia pila biriani, pila minyamanyama, pila kachumbari, pila karoti, pila mazagazaga. Wamekuja kuangalia pasi milioni 350, kilomita 1685 kutoka kwa Magician Okla, kutoka kwa Clatous Chota Chama. Leo watu wamekuja kumwangalia mnyama nini anakifanya. Leo ndio siku ya kuenjoy na familia yako. Leo ndio siku ya kujiachia wewe na familia yako. Wewe ndio siku ya kuenjoy, kuja kupata burudani ya mnyama. Mnyama na jambo lake Lupaso.
Mnyama na jambo lake Lupaso. Yasije akajirudia yaliyojitokea mwaka jana.
Hatuishi kwa kukariri wala msiishi kwa mazoea. Leo mnyama anapiga mbili, anapiga ya tatu. Wakileta ujeuri tutapiga 4 mpaka 5, lakini leo pila minyamanyama, pila kachumbari, pila karoti, pila biriani, pasi 1380, kilomita 2600. Waje wamuone Okla, waje wamuone Chama, waje wamuone Aishi Manula, waje wamuone Enoch Inonga Baka Valani, waje wamuone Nungu Nungu Jonas Gerald Mkude, waje wamuone kiungo punda Mzamiru Yasini. Leo litakufa jitu mapema tu.
Leo Mwakitalima, mashabiki wa Simba wamekuja uwanjani kwa kujiamini sana, kuzingatia matokeo ambayo waliyapata kwenye mechi ya juzi. Mwaka juzi, mwaka jana mambo yalikuwa hivi hivi, watu walikuja kwa kujiamini kweli kweli, mwisho wa siku mambo yakawa mabaya hapa. Hii imani mliokuwa nayo leo, mnahisi leo mnaweza kufanikisha na kuvuka ile mipango ambayo mwaka jana mlifeli?
Nataka nikwambie kitu. Angalia kwanza watu wa Simba walivyopendeza. Ukiwaangalia wakina dada, yani wote wana bashasha ya kwamba leo mnyama na jambo lake. Wewe kama utaki utanitafuta mpira ukiisha. Leo hawa Premier League de Agosto leo watajua kwa nini wamecheza na mnyama. Leo watajua kwa nini wamecheza na mnyama. Lengo letu kubwa sisi ni kuingia makundi, wala tunaga mbambamba. Leo tunaingia makundi, tunasubiri Februari tunapangwa na wakubwa gani kwenye mashindano haya.
Lakini mwaka huu wadogo na watu wakubwa. Tumeona jana TP Mazembe ametolewa na watu wanadhania kama leo pia Simba anaweza akatolewa na mdogo ambaye watu wengi wanamuona kama ni mdogo kwa Simba.
Wale Atletico di Angola sio wadogo, kwa sababu mashindano yale wameishawahi kucheza mpaka nusu fainali. Kwa hiyo sio wadogo. Nataka nikwambie kitu, TP Englebert Mazembe ufalume wao ndio unapotea. Sasa hivi unakwenda ufalume wa mnyama. Mazembe walikuwa zamani, sio sasa hivi. Mazembe ya kina Truzo Mputu, ya kina Kidiaba ndiyo ilikuwa Mazembe ya kina Mbwana Samata. Mazembe ya sasa hivi naifananisha na utopolo tu.
Haya, mtani wako naye yuko Sudani anacheza leo hii. Unampa nafasi gani mtani wako leo?
Usinizungumzie habari ya mtani. Ukiniambia habari ya mtani kaishaumaliza mwendo. Siwezi kuongea na mtu ambaye ameumaliza mwendo. Nchi amebaki mwanaume mmoja tu kwa ajili ya kuiweka nchi kwenye mikono salama kwa ajili ya mpira wa Tanzania.
Lakini wanaamini leo wataenda kumtoa Al Hilal nyumbani.
Amemaliza mwendo mtani, hana jipya. Akishinda leo basi atamfunga Simba. Yeye akili yake haipo kwenye mashindano makubwa. Akili yake ameiweka tarehe 23, anataka kumfunga Simba. Na ninasema akimfunga Simba tarehe 23 anaingia makundi moja kwa moja.
Akimfunga Simba
Akimfunga Simba tarehe 23 anaingia makundi moja kwa moja.
Ataingiaje makundi wakati mechi ya leo bado hatujaiona?
Nakwambia je, yeye akili yake sio kucheza mashindano makubwa. Akili yake kumfunga Simba. Akimfunga Simba ataingia.
Mwakitalima.
Mimi nakwambia akimfunga Simba ataingia makundi. Waambie wapambane na hali yao.
Bwana, shukrani baadaye. Bwana, Simba leo mechi ya pili dhidi ya Di Agosto. Mashabiki wa Simba mnaizungumziaje mechi hii?
Mechi ni nzuri. Kwa uwezo wa Mungu nafikiria tutafanya vizuri.
Kwa uwezo wa Mungu mtafanya vizuri.
Timu yetu pia tunaiamini.
Timu iko vizuri na ndio maana tumejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufanya vizuri. Yeah.
Ukiangalia Simba hii ya mwaka huu ya kimataifa ukilinganisha na Simba ya mwaka jana ambayo mechi kama hii ya leo waliweza kupoteza hapa na kutolewa kwenye klabu bingwa, unahisi ya mwaka huu inaweza ikavuka kwenye group stage?
Nafikiria hatuwezi kurudia makosa yale ya Galaxy. Umeona sasa hivi tumejiandaa vizuri. Yaani 100% tutaibuka na ushindi. Yeah.
Kitu gani ambacho unaiona Simba hii kuna utofauti mpaka useme Simba ya mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, ya mwaka huu tunavuka?
Yaani ukiangalia Simba yenyewe ari imeongezeka, kujiamini. Unajua unaposhiriki kitu kwa muda mrefu, yani uzoefu unakuwa nao na kujiamini pia. Kwa hiyo sisi tumeshashiriki ni mara kama sikosei ya 4. Umeona? Yaani kule kushiriki kwetu mara nyingi ndio kunasababisha sisi tufanye vizuri.
Kunasababisha mnyama afanye vizuri.
Yeah.
Watu wanaiona Simba hii kama inavuka, lakini wanakuwa kama wengine wao hawana imani nayo sana, wakisema kama mwaka huu baadhi ya vitu kama vipo sawa hivi. Hii unaizungumziaje?
Si, mimi naona Simba iko vizuri tena vizuri. Sababu hakuna mfungaji mmoja. Simba ikipata nafasi 4, ujue nafasi 2 au 3 atazitumia. Hawezi wakapoteza zote. Na ndio imani tuliokuja nayo.
Imani uliokuja nayo leo.
Ndio.
Ngoja nizungumze na mwenzako afu narudi tena kwako. Ndugu yangu.
Mambo vipi?
Umevimba kweli kweli.
Bwana. Shangwe tu.
Mategemeo kwako yako vipi?
Mategemeo ni ushindi tu. Nimemkosa hapa goli 3. Nimemkosa hapa goli 3.
Umemkosa hapa 3.
Kumbuka maneno yangu, nimemkosa hapa goli 3 anakufa huyu. Yeah.
Lakini unajua kwamba ameahidiwa fedha kule na rais wao.
Hata waidiwe nini hapa huwezi kutoka baba. Sisi tuna experience ya mashindano makubwa sasa hivi. Tuna miaka 4 5 tunakwenda kwa mashindano haya. Kwa hiyo hawezi kutoka hapa. Kama kafa vita kafa nane atakuwa huyu Agosto bwana, anapotea tu hapa leo.
Maneno hayo yanatoka wapi? Jana timu kubwa ambayo imefanya makubwa Afrika, TP Mazembe alitolewa nyumbani kwake. Wewe unasema Simba leo hawezi kutolewa hapa?
Sisi tushafanya makosa hapa, hatuwezi kurudia makosa yale ya Galaxy. Yaani wachezaji tayari wanaelewa nini cha kufanya. Kwa sababu washakosea, hatuwezi kukosea tena. Tuna uhakika wa kushinda leo hapa sisi. Wachezaji wana hali. Yeah.
Ukiangalia Simba hii toka Juma Mgunda aingie, unaweza ukaizungumzia.
Simba imebadilika sana. Leo umeona kwenye mechi za ligi tunazocheza, tunacheza spidi, tunacheza vizuri, wachezaji wanacheza kwa moyo, wachezaji wasiokuwa na nafasi leo wanapata nafasi, wanacheza mpira. Kwa hiyo lazima useme kuna mabadiliko hii ya Juma Mgunda tofauti na ile. Uongozi ndio utajua kama Juma aachwe au vipi, lakini mpaka sasa jinsi anavyoendelea Juma bado anatia moyo. Ila ngoja tuangalie tarehe 23 hapa.
Tuangalie 23.
Tarehe 23 hapa.
Kwa hiyo ndio itakuwa inaamua.
Hiyo ndio itakuwa inaamua kama Juma abaki au aongezewe mtu.
Mzee wangu, mtani wako anacheza kule leo. Unamuonaje mtani wako leo baadaye?
Mimi naweza nikakwambia kwamba namuombea njaa tu. Namuombea njaa.
Unamuombea njaa.
Sababu kubwa ya kumwombea njaa, tutakuwa hapa mtaani tutakuwa tuna shida kubwa sana. Kwa mimi namuombea njaa.
Kwa hiyo apigwe.
Apigwe tu.
Wanakwambia anaenda kupindua meza.
Hawezi. Waarabu wanakalia mabusati kaka. Hawakalii kwenye meza. Sasa labda wapindue busati hao.
Ndugu yangu, mzee anakuambia Simba anaenda kupindua busati sio meza.
Yanga.
Yanga anaenda kupindua busati sio meza.
Mwarabu anakaa chini kwenye busati. Labda uchukue busati ugeuze, lakini sio meza. Meza utaitoa wapi? Mwarabu anakula chini kwenye busati.
Kwa meza Busati alipinduliwi.
Kuna meza pale. Unapinduaje busati? Busati utageuza tu, lakini huwezi kupindua.
Bwana, shukrani sana, nawatakia mechi njema.
Okay, asante.